Yes, hello guys, welcome to my channel. Karibuni sana. If you're new here, kindly hit the subscribe button, hit the like button, hit the notification bell so that anytime I upload, you get to be notified right on time. By the way, na kama unashinda ukisahau kusubscribe, leo ni siku yako, sawa sawa. Today it's your day, eh? Kama kawaida, you guys, mnajua tu hizi mambo. Uni support, I support you, I give you the updates na mambo inakuwa vizuri tena zaidi, okay? Welcome to my channel, karibuni sana. Yo, eh? Yani Bravo ameamua sasa hataki kuongea. Hataki kuongea sasa, amekuwa zuzu. Yani he is not in the mood of talking, eh? Senior Dave anataka kujua wapi amepeleka watu wale wengine, lakini naye amegeuka zuzu. Hataki kuongea na Senior Dave. Yo, hey, the hardest moment ya Senior Dave. Kung'ang'ana na huyu mtu aongee. Jamani, tunataka kujua watu wengine wako wapi you guys. Ama nyinyi hamtaki kujua kina Charles na Ibrahim wako wapi? Na plus wengine wenye ameficha ama wenye amekuwa akitumia kwa mambo zake. Nyinyi hamtaki kujua? Huyu mtu amegeuka zuzu jameni, ama amerogwa na Mavingumu asiongee. Do you guys think the same like me? Mi naona kama kuna kitu Mavingumu amefanyia, asitoe siri zake, asiongee chochote, asiseme mahali wale wengine wamefichwa. Yo, hujawahi ona Senior Dave akiwa kwa hard moment kama hii. Yaani mtu unamgeuza huku, unamgeuza huku kwingine, hataki kusema, hataki kuongea kitu. Hataki kuongea kitu, and that's why tuko na fear ya kukosa kuona wale wengine. Hiyo ndo fear yenye bado saa hii tuko nayo. Hiyo ndo fear yenye inatupeleka mambio saa hii. Kwa sababu life it's expensive kama venye mmesikia huko. Yeah, life is so expensive. Hata kubebwa na ferry kupelekwa a short distance ni pesa mingi sana kwa per person. Yes, na huyu mtu amegeuka zuzu, hataki kusema chochote. Ama do you guys think the Mavingumu have done something on Bravo? Bravo lazima kuna kitu amefanyiwa. Yes, Apostle amejaribu kumwombea huyu mtu, hataki kuongea chochote. And we are here waiting to hear where Senior Officer Charles and Officer Ibrahim wako. Na huyu mzee amegeuka, hataki kuongea. Hataki kuongea. Sahi sasa ni kama burden kwa kina Senior Dave. Yes, it's like a burden to this team. Sahi wako na, they have some bills to pay, 'cause her own, of course, ni kulipa every day, every day. You have the price there, eh? Wanalipa pesa mingi, lakini huyu mtu amegeuka, hataki kuongea, eh? Kazi ni kuzima kuzima. You guys, do you think there is something yenye ina go wrong somewhere? Mimi mwenyewe naona kuna kitu yenye inaenda vibaya. Ninaona kama kuna connection ya Mavingumu pale ndani. Yes, there is some connections. How comes walimfuata akiongea na wale wasichana? Do you guys remember the girls? Wale wasichana alienda na wao kwa nyumba yake, si alikuwa anaongea? Why all of a sudden someone become azuzu, hataki kuongea chochote? Kuna kitu haiendelei vizuri hapa you guys. Kuna kitu yenye haiendelei vizuri na tutakubaliana na mambo zenye Apostle alikuwa anasema. Kuna kitu haiendi vizuri. Kuna kitu ime go wrong kwa Bravo. Na mtu mwenye ako connected na hii kitu ni Mavingumu mwenyewe.
You remember vitu alifanyiwa na Bravo ile time? Eh? Yeah. Yani, I guess ni kama anataka kumrevenge. Eh? Kwa sahii hata signs hatumii. Hakuna ati signs unaweza jua sijui. Unajua kuna vile hata mtu mwenye haongei anaweza kuonyesha something na sign. Hakuna sign yoyote, hakuna kuongea yoyote. Hata nyi guys hamuoni kuna kitu inaenda vibaya. There's something going wrong somewhere. And this team need to follow up. What is wrong with this man? What is wrong with Bravo? Since sasa hataki kuongea, tutajua aje Charles na Ibrahim wamefichwa wapi? Tutajua aje? Yes, ako hapo, ashaombewa, ana walk, lakini haongei. Something is wrong somewhere and they need to dive and see what is going on with the Bravo. Kwa sababu kuna kitu fiche ambayo hatuoni. Yes. Eh? Mi naona kama Bravo amerogwa. Eh? Unajua uchawi zingine ziwa zinafanyika huko hadi mtu anashangaa, Na umeweza weza aje? Eh? Yes, ni kama kuna kitu amefanyiwa na Mavingumu. This is like a revenge. Kuna somehow ana revenge. Kuna venye ana revenge Mavingumu. Mavingumu ana revenge Bravo. Anyway guys, subscribe, hit the like button, hit the notification bell, write down your comment kwa sababu ninajua mnaweza kuwa na comments. Write down below and I will still go through your comments, and I love you, and make sure you support me by subscribing, hit the like button, hit the notification bell so that kila wakati nikiupload at least you are included on watching my videos kama iko moto, okay? Yes, and I love you. Meet on my next.